J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, hakika ni nderemo, hakika ni vifijo kwa timu ya taifa ya watu wenye ulemavu kama unavyoona vibe ikiwa kubwa sana. Na hapo ambapo unaona wako nchini Cairo pale Misri bwana Egypt kwenye mashindano ya AFCON 2024, AFCON Cairo 2024.
Kabisa. Kabisa.
Jana mchezo wao dhidi ya Sierra Leone wamepata ushindi wa bao 2-0.
Kabisa.
Hakika Tanzania inaendelea kufanya vizuri pia katika soka kwenye upande mwingine sana Clinton.
Yes, Babu Ali, lakini mimi cha kwanza kabisa niweze kupongeza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania chini ya WALLACE KARIA pamoja na ATHUMANI NYAMLANI wanaopiga mwingi kweli kweli Babu Ali kwa kuhakikisha kwamba mpira wa miguu taifa letu la Tanzania linapasua miamba kimataifa, na kwa kiasi kikubwa sana wameweza kufanikiwa, si kwa Tembo Warriors pekee bali kwa timu zote za taifa. Tumeona improvement ni kubwa sana kwenye timu za taifa tofauti tofauti.
Kweli. Yes, ndio.
Lakini tukizungumzia Tembo Warriors, Babu Ali, chini ya uongozi wa WALLACE KARIA pamoja na pacha wake ATHUMANI NYAMLANI, ndiyo ilikuwa kwa mara ya kwanza timu ya taifa inakwenda kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia Tembo Warriors mwaka 2021 chini ya WALLACE KARIA pamoja na Mwamba Athumani Nyamlani.
Ndio.
Ukiangalia marais wa TFF waliopita wote hawakuweza kuifikisha Tembo Warriors kwenye mafanikio makubwa ya kuweza kucheza kwenye michuano ya kombe la dunia, na si kushiriki tu, bali walipambana kwa kiasi kikubwa mpaka kafika kwenye hatua ya robo finali ya kombe la dunia kwa mwaka 2021.
Yeah.
Kwa hiyo naona kuanzia hapo, kuanzia nguvu kubwa ambayo imetumika ya WALLACE KARIA pamoja na Athumani Nyamlani, tumeona kabisa kwamba tayari mwanga sasa hivi sasa ni rahisi sana Tembo Warriors kuweza kupenya. Na watu wengi labda Babu Ali hawafahamu kama Tembo Warriors ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa sana nchini Tanzania kwenye anga za kimataifa, kwa sababu mpaka hivi sasa kwenye renki Tembo Warriors imeweza kufika kidunia ni timu ya 7 kwa ubora Babu Ali.
Ndio.
Duniani kiujumla ni timu ya 7 kwa ubora, na katika bara letu la Afrika ni timu ya 4 kwa ubora.
Kidunia.
Kwa ni majanti Tembo Warriors kidunia ni timu ya 7, yani ipo kwenye top 10, ni timu ya 7.
Kwa kwenye soka ni majianti.
Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba haya mafanikio hayaji tu from nowhere, bali akili kubwa sana inatumika ya kuweza kufikiria namna gani ya kuweza kuwekeza nguvu kubwa sana, na hii akili kubwa chachu kabisa inatokana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya WALLACE KARIA pamoja na Athumani Nyamlani.
Ndio.
Ikitoka hapo kuna BMT, Baraza la Michezo Tanzania, nao pia wana nguvu kubwa. Ikitoka hapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia anaopiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mafanikio haya hayaji kwa bahati mbaya, bali kuna nguvu kubwa ambayo inatumika na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaupiga mwingi kweli kweli Tembo Warriors hususani katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Na tumeshuhudia msimu wa mwaka 2021 kwenda kufuzu kwenye hatua kwenda kufuzu kwenye kombe la dunia Babu Ali. Tembo Warriors iliweza kumfunga Cameroon katika uwanja wa Benjamin Mkapa mabao 5-0. Ni ushindi mnono kweli kweli kabisa kabisa.
Kipigo cha 5G.
Lakini mpaka wanafuzu kwenda kwenye hatua robo finali ya kombe la dunia wanaweza kumfunga Japan kwa mabao 3-1.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba Tembo Warriors inashinda, lakini inashinda huku inaburudisha na ushindi unakuwa ni mnono kweli kweli.
Yaani ukikutana na Tembo Warriors kwamba unafahamu unakutana na timu ambayo inabidi ujipange nayo.
Kwa hiyo
Ni kawaida kutengeneza rekodi kama hizi.
kabisa kabisa, yani kwa upande, kwa mfano kama kwenye soka la wanaume huku, kwa mfano kama kwenye Taifa Stars, sasa turudi kwenye kombe la dunia, basi unaweza kusema kwamba Tembo Warriors kama Ufaransa, ushaona, labda Tembo Warriors tuseme kama Argentina, Spain, Brazil, yani namna ambavyo ikiingia katika mchezo kama hii inaogopeka kwa kiasi kikubwa sana.
Spain.
Sasa tukizungumzia kwenye michuano ya hivi sasa ambayo michuano ya Afrika AFCON 2024 ambayo iko nchini Misri, unaona kabisa kwamba ni wana mbali na kuweza kufanya vizuri, watakwenda kuqualify kwenda kwenye kombe la dunia 2026 kwa mara nyingine tena ndani ya takribani miaka 4 mfululizo Babu Ali, Tembo Warriors inakwenda tena kuweza kufuzu kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia.
Cairo 2024, yes. Ndio.
Kombe la dunia.
La dunia.
Taifa Stars AFCON tu tunashindwa kuweza kufanya vizuri, lakini Tembo Warriors kombe la dunia. Kwa hiyo unaona hata katika mchezo wao wa jana wameweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Goli la kwanza likifungwa na Emmanuel Mrefu, lakini goli la pili likifungwa na Shedrack Sembule ambaye ndiye amechukua tuzo ya man of the match katika mchezo wa jana. Kwa hiyo unaona kabisa mbali na kuweza kupata ushindi, lakini pia ameweza kupata tuzo. Na tukumbuke hivi sasa tupo katika hatua ya makundi, na kundi letu sisi Tanzania Tembo Warriors tuko na Angola, tuko na Sierra Leone ambao tumewafunga jana, lakini tupo na majirani zetu wa Rwanda.
Ndio. Na Rwanda.
Kwa hiyo unaona kabisa kama tayari Sierra Leone tayari tushakwisha kuweza kumpiga kipigo cha chuma 2.
2-2.
Ushaona? Kwa hiyo amebaki Angola. Kwa hiyo unaona kabisa nafasi kubwa sana ya Tembo Warriors kufuzu kwenye kombe la dunia 2026. Lakini haya mafanikio pia yanakuja kutokana na nini Babu Ali? Maandalizi mazuri ambayo wameyapata Tembo Warriors. Kabla ya kwenda nchini Misri, Tembo Warriors Walishakwisha kuanza kambi ambayo imefanyika jijini Arusha pale. Na kulikuwa na michezo ya kirafiki Babu Ali, na Tembo Warriors kwa kuhakikisha kwamba ni hatari zaidi walishakwisha kucheza mchezo wa kirafiki na Arusha Warriors. Tembo Warriors ikafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 19-0. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Tembo Warriors Babu Ali ni balaa, na balaa lao si dogo, ni balaa kubwa kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo unaona michezo ya kirafiki inashinda mabao 19-0. Nadhani katika michezo ya kimashindano kwa nini wasiweze kupata ushindi mzuri? Kwa hiyo ni moja kati ya timu ya taifa ambayo tunaitegemea kweli kweli kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano mbalimbali, hususani katika michuano ya Kombe la Dunia 2026.
Taifa letu Tanzania.
Nina imani kabisa kwa maandalizi ambayo wanayafanya na nguvu kubwa kutoka kwa TFF chini ya WALLACE KARIA pamoja na pacha wake Athumani Nyamlani na taasisi mbalimbali ambazo zina support soka la miguu nchini Tanzania, na imani kabisa kwamba Tembo Warriors watakwenda kuweza kufuzu Kombe la Dunia 2026.
Bwana, leo jioni bwana tunategemea tena ushindi mwingine, maana tayari tunaipatiki kubwa ya kuendelea kufanya vizuri.
Kabisa.
Leo jana wamecheza wamepata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Sierra Leone. Leo wanacheza dhidi ya Petro Sports, hii ni ya kule nchini Angola bwana.
Kabisa.
Leo wanakichapa majira ya jioni, ikiwa leo ni tarehe 21. Michezo yao inaonekana iko back to back katika soka lao huku. Leo unaipa nafasi gani Tembo Warriors? Kama tumeona katika rekodi wameandika rekodi nyingi sana, lakini pia wakiwa wanapata ushindi mzuri zaidi.
Kabisa.
Wameanza hapa tunaona ushindi wa bao 2-0, na maana hawajafungwa. Yani wana clean sheet tayari.
Kabisa Babu Ali. Mimi nina matumaini makubwa sana na Tembo Warriors. Ukitazama hata kwenye bendera namna ambavyo zimepangwa kwenye makundi, sisi bendera yetu Tanzania ipo nafasi ya pili. Kwa hiyo kama labda ingekuwa inatokea changamoto, kwa sababu katika hatua ya makundi zinapita timu mbili kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa kama inatokea changamoto kwamba mashindano yasiendelee, tayari sisi tayari tusha kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kabisa ni mchezo ambao Watanzania tuna imani kubwa sana na Tembo Warriors kwa sababu nyingi sana ambazo zinapelekea sisi kuweza kuiamini kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tayari washakwisha kutengeneza rekodi, washakwisha kucheza kwenye hatua ya robo finali ya kombe la dunia, lakini tayari washakwisha kuweza kuwatoa vigogo kama ambavyo nilizungumza awali. Cameroon ni taifa la mpira Babu Ali, ni taifa la mpira kweli kweli barani Afrika, lakini walikuja Benjamin Mkapa wakapokea chuma 5-0 kabisa, na sisi tukaenda kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia. Tumecheza na Japani tumepiga 3-1. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo iko vizuri zaidi. Na kuna mashindano ya msimu uliopita tumecheza na Morocco ambayo ndio taifa la mpira kweli kweli Babu Ali, ambayo linaongoza kwenye kila category, lakini tuweza kutoa nao sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unaona kabisa Tembo Warriors ni timu ambayo ina ubavu wa kuweza kupambana na timu yoyote ile duniani, si barani Afrika, duniani, kwa sababu kwenye renki ndio timu ya 7 kwa ubora duniani. Kwa hiyo unaona kama kwenye renki ni timu ya 7 kwa ubora duniani. Je, itashindwa vipi kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya AFCON? Unaona kabisa kwamba nafasi ni kubwa sana kwa Tembo Warriors na performance ni nzuri kupitia kwa kocha ambaye alikuwa ni kiungo wa Young Africans, Edward Salvatore. Salvatore Edward alishawahi kuwa ni kiungo wa Young Africans zamani, ndiyo kocha wa timu ya Tembo Warriors. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana kwa sababu timu tunayo, Tembo Warriors, wachezaji wenye ubora tunao, benchi la ufundi lenye ubora tunao, chini ya kocha Edward Salvatore, lakini pia tuna uongozi bora zaidi ambao unasimamia mpira wa miguu wa TFF chini ya WALLACE KARIA pamoja na Athumani Nyamlani. Mimi Babu Ali, mtu yoyote ambaye atasema kwamba WALLACE KARIA hatufai kwenye nyadhifa ya kuweza kuongoza chama chetu cha mpira au shirikisho letu la mpira TFF, mimi niko tayari kuweza kujiuzuru hata waandishi wa habari kama mtu atatokea hivyo.
Kitu kikubwa kwa wadau wa soka inabidi watoe support kubwa sana kwa Tembo Warriors, kwa sababu kitu ambacho nakiona Clinton, kwanza wao wenyewe wana uzalendo na kitu ambacho wanachokifanya tunaona katika video zao hamasa kubwa ikiwa inafanyika, wao wenyewe wanajipa hamasa.
Kabisa. Kabisa.
Tumeona hapo wakati video hii inaanza, unaona wachezaji wakiwa na morali, au utamaduni tumezoea kuona kwa wenzetu pale Afrika Kusini kwenye vilabu vyao wakiwa wanaimba vitu kama hivyo, lakini pia inaonekana wanaitaka michezo na kufika sehemu ambapo malengo yao wamejiwekea zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo kama Watanzania bado tunaendelea kuwa na furaha zaidi na tuendelee kuwaunga mkono, na kama bado hujapata nafasi ya kuwafuatilia vizuri, leo jioni wana mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo ni nafasi kuwafuatilia kwa sababu wanafanya vizuri na wanahitaji support ya kila Mtanzania kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yao ambayo wamejiwekea pia. Na
Kabisa. Kabisa Babu Ali. Mimi nimpongeze tu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania WALLACE KARIA pamoja na Athumani Nyamlani wanaopiga mwingi kweli kweli kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa zinafanya vizuri kweli kweli kwenye kila sekta.
kila sekta.
Hasasa Tembo Warriors inaopiga mwingi kweli kweli, kwa sababu kwenye renki ndio timu ambayo kwa upande wa Tanzania ndio timu ambayo inatupa uwanja mpana wa Tanzania kutoka kifua mbele na kusema kwamba tuna timu ambayo inasumbua duniani ni Tembo Warriors. Kwa mimi yes, niwashukuru sana na waendelee kuweza kupambana kuweza kuimprove kwenye maeneo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba timu yetu inazidi kuendelea kusumbua.
Heshima kubwa sana.
Natamani kuona siku moja Tembo Warriors ndio ishikilie kwenye renki iwe nafasi ya kwanza duniani kuwa na timu bora zaidi, Babu Ali.
Namba 1.
Kwa hiyo ni jambo ambalo Watanzania tunapaswa kuweza kujivunia
Yes, kwa kila update kuhusiana na Tembo Warriors tutakuletea hapa hapa kupitia rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Endelea kuwa nasi, lakini pia wafuatilie Tembo Warriors kupitia ukurasa wao wa Instagram kama Tembo Warriors tan, wanatumia hivyo.
kabisa.
Niangalie vizuri hapa kwenye Instagram yao ambayo wanaitumia _tan, Tembo Warriors _tan.
Tembo Warriors underscore tan. Yes.
Utaona hapo kikosi, maandalizi yalivyokuwa kifanyika, lakini pia kila update pale ambapo wanaingia kwenye michezo yao. Leo majira ya jioni wataingia tena. Jana wamepata ushindi kama tulivyokuambia mwanzo hapo, bao 2-0 dhidi ya taifa la Sierra Leone. Kwa hiyo wapo katika michezo ya AFCON Cairo 2024 pale nchini Misri, na tunawatakia kila laheri, na leo pia tunawatakia ushindi mzuri kwa ajili ya kuendelea kuwapa furaha wa Tanzania kiujumla. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.